Na mtazamaji, tunaendelea na shajara hii ya Glory Kinyua akiwa na babake Francis Kinyua. Nafikiri huwa ni faida kwa kila mtu anapopata pacha, manake pacha ni kama ni baraka ya kupitiliza. Mtoto ni baraka, lakini pacha ni ya kupitiliza, na unapokuwa hai inakuwa bora zaidi. Kwa Francis Kinyua na mkewe liliwafikia hilo, wakapata pacha, lakini ilikuwa kwa wameshikana wale pacha, na hapo ndio safari ikaanza ya hospitalini kuwatenganisha. Glory akakosa dada yake, lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akamwacha hapa duniani, na aliyemuondoa Mungu ana sababu zake. Sisi hatuwezi kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu, lakini Glory mahali alipo, maisha yake yamekuwa yana kovu ambalo kwa kweli haliponi, kwa sababu mguu kama unavyojua ulikuwa hawezi kutembea. Kama mtoto anajaribu kutaka kutembea, mguu umevunjika zaidi ya mara 5 na vyuma. Sasa hivi kukaa ni kwa shida, haja kubwa, haja ndogo, matatizo, na hivi sasa na donda ambalo haliponi. Paybill number ndio hiyo mtazamaji unaiona katika kiwambo cha runinga yako ya Citizen, na account number ni Glory, unaweza eka hapo, na pia vile vile nambari ya simu ndio hiyo. Kwa hiyo hizo ndio nambari mbili. Kama ni daktari wataka upige, kama ni mtu wataka umshauri, kama wataka ufanyeje, unaweza tumia namba hiyo kuwasiliana na baba yake ambaye ni Francis Kinyua. Na pia vile vile kama ungependa kuweza kutuma chochote, waweza kutumia namba ama waweza kutumia hiyo paybill number pia vile vile, ili tuhakikishe kwamba dada yetu anapata matibabu. Manake hapa alipo amekaa, lakini mpira wake tuko nao hapa studioni. Ndio ambao anautumia kwa haja ndogo, na pia vile vile ana mfuko wake wa haja kubwa, lakini ana kidonda ambacho ndio shida zaidi. Kwa ni nini ambacho umetamani kuwa Glory, ambao unaamini labda pengine hali ambayo uko nayo imekunyima nafasi? Yaani unaamini kwamba kama mimi ningepona Rashid, ningetaka kuwa mtu fulani fulani maishani, lakini pengine ungependa kuwa pilot.
Nataka kuwa pilot. Mm.
Hiyo ndio kitu ambacho katika nafsi yako.
Eh.
Kwa nini ungependa kuwa pilot?
Hivyo tu.
Ndio unaipenda.
Eh.
Na sasa kama ungependa kuwa pilot kwa sababu hali yako ndio hiyo, labda okay, simu silent kidogo tu, kama hali ndio kama hiyo, swali ambalo nitakuuliza tu ni ushawahi kukaa ukawa unajiuliza maswali kwa nini Mwenyezi Mungu amekupa mtihani huu, ama wewe unapokaa wewe unamwambia, unamshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuomba usaidizi?
Huwa tu nikikaa najiuliza lakini bado navumilia.
Aha.
Mm.
Unajiuliza maswali, lakini hauchoki kumuomba Mwenyezi Mungu, na wala usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu.
Eh.
Usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu, na kumbuke pia wewe wale ndugu zako wadogo sangine wanatarajia wewe uwape nguvu.
Mm.
Kwa hiyo ukiwapa nguvu, nao pia watazidi kwenda shule, watie bidii zaidi, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Na kuna sababu gani kama Mwenyezi Mungu amekupa mtihani? Kwa usikate tamaa. Ipo siku utakuwa sawa na kila kitu kitakuwa shwari zaidi. Sawa sawa.
Sawa.
Na bila shaka kama jina lilivyo ni Glory, na tuna imani kwamba mambo yatakuwa sawa kutokana na kile ambacho anapitia. Hajaenda shule, angetamani kwenda shule, angetamani kuwa pilot, amesema maskini ana ndoto nzuri tu sana, angetamani kuwa pilot, lakini haitowezekana mpaka hali yake ikiwa sawa na arudi zake shuleni. Kwa hiyo unambeba Glory kwa kila anachohitaji, ama sengine anaweza kujikokota kufanya kitu fulani.
Hiyo ya kujikokota nilimkanya wakati alianzia kuvunjika mguu. Nikamwambia asiwahi kabisa, kuna wakati utafika atembee. So nilijaribu kumuongelesha hata saizi venye ako hapo. Mimi na mama yangu, mama unajua ni special kuniliko. Wewe ukitaka kujisaidia hata tukiwa kwa gari utajisaidia, lakini mimi mwenyewe nitaambia driver asimame nijisaidie. So najaribu kumtengeneza akili yake mpaka yeye mwenyewe aelewe, hata kama ako hali hiyo, hata saizi yeye ni special kuniliko.
Kumpa nguvu. Lakini she's special na Mungu anakupenda bado.
Unaona?
Na mtazamaji, nafikiri ni swala ambayo manake unapomuona mzee Francis amejitahidi, kwa sababu ukiona mtoto ambaye yuko hapa amefanyiwa upasuaji mara 26 si kazi ndogo. Amejitahidi sana, amejitahidi sana, hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii, au umeweza kufanyika.
Kwanza kama hii ni
Na hivi sasa pia hachoki kuendelea kuhakikisha mtoto wake anapata upasuaji. Kwa hiyo cha msingi ni mimi na wewe na mwingine Tuangalie ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba ndoto ya Glory ya kuwa pilot inakuja kutimia. Anatabasamu mwenyewe, ni mchangamfu, inakuja kutimia maishani. Na pia vile vile ndoto yake ya kupata elimu inatimia na ndoto yake ya kuwa na afya njema inatimia. Glory, ndoto itatimia, mimi na imani ndoto inatimia. Lakini pengine nataka tu ushauri kwa kuzungumza na wewe kama mtoto ambaye una matatizo haya ya kiafya. Kuna watoto wengine ambao wana matatizo ya kiafya lakini wamekata tamaa, lakini kuona nimekuona hujakata tamaa. Unaweza kuwashauri vipi wazazi ambao wana watoto ambao wanapitia shida kama wewe lakini wamekata tamaa? Unaweza kuambia nini wazazi kama hao?
Naweza waambia tu asi give up. Aendelee na kitu anafanya.
Na kwa mama ambaye amemwacha mtoto kama vile ambavyo mama alikuacha wewe na wenzako, unaweza kumwambiaje mama? Maana wewe sasa hivi umekuwa baba anapambana, lakini sasa wewe nimekuwa kama ndio mama kwa ndugu zako wadogo. Wewe ni dada mkubwa, kwa hiyo ndio kama mama. Ungependa kuwasaidia sana, lakini kwa hali yako huwezi kuwasaidia. Je, kwa mama ungemwambiaje? Arudi aje akae na mzee alee watoto, ama ungependa tu utaki kuingilia hiyo issue ya baba na mama?
Anaweza mshauri tu arudi aendelee kukaa na watoto wake.
Wewe una miss kama mama kuja nyumbani? Sana.
Sana.
Sana sana. Na kama unavyosikia mama mahali ulipo Glory anakumiss sana na angependa urudi nyumbani mkae watoto, kwa sababu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hii si mipango ya Glory wala Francis wala nani, mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama, rudi uje kuwalea watoto ambao wako hapa. Miongoni mwa watoto ni Glory. Kwa kweli sisi tutakutakia kila laheri na tutazidi kuangalia namna jinsi gani ambavyo watakaotufikia tutawafikisha kwako ili uweze kupata usaidizi. Na mimi na imani hizi, na mtu ni watu, mtu si pesa, mtu ni watu, watu ndio kila kitu. Wengine wanakusaidia na mawazo, wengine wanakusaidia na njia, wengine wanakusaidia na hela, na vyote unavihitaji ili ufaulu maishani. Tafadhali paybill number ndio hiyo mtazamaji, ambayo ipo katika runinga yako, ambapo account number ni jina la mgonjwa mwenyewe ambaye ni Glory. Na pia vile vile nambari ya simu ndio hiyo. Ukitaka kuweka kwa nambari ya simu pia vile vile jina litakuja kama Francis Kinyua. Itakuwa pia umesaidia kwa ndoto ya mwenzetu huyu kuweza kutimia. Wanaambiwa ujafa hujaumbika, kesho yako hauijui iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, sekunde yako pia pili huijui iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tujaribu pale tutakapoweza. Kesho huenda tukapata simu kutoka kwa Glory akisema yuko sawa na mambo yake yanamuendea sawa. Na asanteni kwa kuja, na nina imani kwamba mtafanya safari salama salmin, mrudi nyumbani. Baadaye nitakuwa na dada yangu mwingine ambaye niko naye hapa studioni, ambaye yeye alipata taarifa za Daktari Ambilikile Mwasapile, akasema aende Loliondo akatafute kile kikombe cha dawa, lakini alikuwa kwa haendi kwa sababu yake. Mume wake alikuwa kwa na matatizo ambayo aliamini kikombe kile kitamsaidia, lakini wapi, kikombe hakikumsaidia. Nini kilifanyika? Sio mimi kuzungumza, nitakuwa naye baadaye, atasimulia masaibu ya kikombe cha babu cha Ambilikile Mwasapile.